Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu nzuri ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya 4 ya mfungo wetu wa Greater Anointing, ambapo Mungu anatufundisha mambo mengi, lakini pia Mungu anawekeza vitu pale ambapo unafunga. Jana nilisema ya kwamba vile unavyofunga tu kuna Mungu anawekeza vitu, kuna vitu vinaendelea katika hali yako ya kufunga, ile hali ya kwamba umejitenga, umefunga, kuna namna Mungu anaachilia upako wake ndani yako. Kwa kuna namna utaona kuna hali fulani ya utofauti, na unaweza usinielewe sasa, lakini mara baada ya kumaliza mfungo utajiona wewe sio yule wa Jumatatu wakati unaanza mfungo, utajiona wewe ni wa tofauti sana. Sasa kuna kitu Roho wa Bwana anatufundisha asubuhi ya leo kwenye ibada yetu hii ya Anza Siku na Bwana, na ndio hiyo ambayo nataka ufahamu huo tutembee nao siku nzima ya leo. Na tunataka kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa maandiko hapa yanatueleza ya kwamba zipo hila za shetani, halafu tunasisitizwa kuvaa silaha. Na niseme tu, ile nguvu ya Mungu ndani yako itakupa neema ya kuzivaa hizi silaha zilizotajwa hapa chini. Ukiendelea kusoma utakutana na silaha ambazo Mungu amezitaja kupitia neno lake ya kwamba tunatakiwa muda wote tu tumezivaa ili kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa leo kwenye maombi ya saa 10 ya saa 9 usiku nimeomba kitu fulani hapa, kusema tunaenda kinyume na kitu kinaitwa spiritual attack. Kwanza, hila ni ubaya usio na sababu, na moja ya ubaya usio na sababu ni attack, ni uvamizi ambao adui huwa anauleta ndani ya maisha ya mtu. Sasa leo nataka twende tukamsihi Roho wa Bwana kwamba aachilie upako utakaoweza kufight, upako utakaoweza kupiga na kupinga hila za shetani, hasa hasa kwenye uvamizi, spiritual attack, kwenye uvamizi wa kiroho. Sasa nataka kwa kifupi tu nieleze jinsi uvamizi huu wa kiroho unavyokuwa. Ni uvamizi ni kama vile unavyoona mtu amevamiwa, yani kwamba anakuja uharibifu unaletwa kwa spidi. Halafu uvamizi maana yake ni nini? Ni kitu kinachokuja ambacho hakikupi nafasi ya kujitetea, hakikupi nafasi ya kuamsha silaha yako. Mfano, tunaposema mtu amevamiwa ni kwamba wamekuja watu katika mazingira ya kukuzuia hata ushindwe kutoa silaha yako, kama ni rungu lako, kama ni kisu, ni panga uliliweka sehemu. Uvamizi unavyokuja huwa unalenga hata panga liwe mita 1 na wewe usiweze kulichukua hilo panga na kulitumia. Ndivyo ilivyo uvamizi wa kiroho unavyokuja. Sasa lazima uwe aware na huu uvamizi, kwa sababu huwa unazuia hata lile neno dogo ulilo nalo usiweze kulitumia kwa ajili ya kujinasua kwenye uvamizi wa kiroho. Sasa spiritual attack inavyokuja huwa inalenga attack after attack, yani kwamba uvamizi baada ya uvamizi. Kwa hiyo huwa wanajua, adui anajua aanze kuvamia nini kwenye maisha yako ili apate nafasi ya kuvamia kitu kingine na kitu kingine na kitu kingine. Na ndio maana hata tunaposikiliza kwamba vita zinaendelea huko Urusi na wapi huko Ukraine, utaona hata strategy zao za Warusi wanavyopiga Ukraine, wanapiga kutokana na maeneo ambayo yatadhoofisha nguvu ya wale watu. Na ndivyo ilivyo hata kwenye uvamizi wa kiroho. Huwa adui anaenda anapiga mahali ambapo patadhoofisha nguvu ya huyu mtu kuweza kusimama tena. Na ndio maana unakuta adui akija ghafla, anachoanza kupiga, anapiga maombi. Halafu anajua akipiga maombi anapiga neno, kusoma neno, unajikuta mzito kusoma neno. Baada ya hapo, kama anataka kupiga uchumi, moja kwa moja anakuja anapiga ile hali yako ya utoaji wa fungu la 10. Akishapiga pale, ukishawezwa pale, basi huku kwingine anaenda anamalizia taratibu, kwa sababu anafanya Attack, analeta uvamizi kwenye kona muhimu ambazo zinashindwa kukufanya usimame. Kwa mfano, akipiga maombi anajua huwezi omba. Na ukikubali kupigwa kwenye kona ya maombi, umekubali kupigwa maeneo mengi huku nyuma, mengi sana. Ukikubali kupigwa kwenye kona ya kusoma neno, ujue umepigwa kwenye kona nyingi, yani umeruhusu milango mingi ya uharibifu. Kwa hiyo adui anapokuja yuko very strategic, anakuja akiwa anajua anaenda kupiga hapa, akifaulu hapa basi utashindwa hapa na hapa na pale. Kwa hiyo na hapa na hapa na pale atapamiliki, kwa sababu umeshindwa kupa control. Sasa Mungu anapoachilia upako, na alivyosema ya kwamba anaenda kuachilia greater anointing, moja ya matunda tutakayoyapata kwenye hii greater anointing ni kumshinda shetani kwenye kona mbalimbali, kwa sababu Roho Mtakatifu atatuelekeza nini cha kufanya, atatuelekeza tufanye nini kwa wakati gani, tuombaje, tupiganaje, tufanye, atatuelekeza. Na nataka nikwambie tu ya kwamba huu mfungo sio mdogo, huu mfungo ni mkubwa sana kwenye maisha yako, na nikuhakikishia kwamba adui anaenda kuangamia. Kwa sababu gani? Kutakuwa na upako utakaokupa maelekezo. Anointing inatoa direction ya kwamba utaenda hapa, utafanya hivi, utasoma leo neno hapa, utaomba hivi, prayer point zako za leo zitakuwa ni hizi, utadeal na kona hii, utafunga mlango huu, utafungua mlango huu. Ni maelekezo. Kwa hiyo huyu mtu anayefanya maombi haya ya greater anointing ni mtu hatari sana kwa adui, ni mtu hatari sana katika ufalme, ni mtu hodari sana, kwa sababu Mungu ataenda kukufundisha ni nini ufanye. Sasa nataka leo twende tukamsihi Bwana, tumwambie, e Bwana Yesu, nipe mega anointing itakayoweza kuzipinga hila za shetani, itakayoweza kupinga spiritual attack, kwamba Roho Mtakatifu nipe mega anointing itakayopinga spiritual attack, itakayopinga hila za adui, uvamizi wa kiroho. Nataka nende nikaombe sasa kwa ajili yako siku ya leo, kwamba Mungu akutengeneze na upako wake wa kuweza kupinga spiritual attack, uvamizi wa kiroho. Kwa tunaenda kuomba Bwana atupe anointing, upako utakaozipinga hila za shetani. Halafu katika mabano tunasema spiritual attack, kwamba uvamizi wa kiroho hautafanikiwa ndani ya maisha yako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya nne ya mfungo wetu wa spiritual strength inayokuja kupitia ile mega anointing, ile greater anointing itakayotengeneza spiritual stability, itakayotengeneza namna ambapo tutasimama kiroho. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, tunajua hila za shetani, na shetani ni baba wa hila, ubaya usio na sababu, na huleta uvamizi katika kila kona ya maisha yetu ili tuwe dhaifu kwenye kona mbalimbali. Roho Mtakatifu, asante kwa maana siku ya leo unaenda kutufanya kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zako. Unaenda kutuvalisha silaha na tuweze kuzipinga hila za shetani. Unaenda kutuvalisha silaha ambazo tunaenda kupinga spiritual attack, uvamizi wa kiroho. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana ukazingire kwa moto ufahamu wa mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Naomba e Mungu liye hai, zingira kwa moto wako mawazo ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. E Mungu liye hai, ninaomba uzingire kwa moto nia ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. E mfalme wa amani, ninaomba kwa jina la Yesu, achilia upako utakaopinga hila za shetani. Roho Bwana, ninaomba achilia mafuta yako yatakayopinga mipango ya adui, spiritual attack kwa jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Ninaomba neema yako ifurikayo kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba upako wako wa leo ukamtengeneze mtoto wako huyu akawe strong katika jina la Yesu. Achilia spiritual strength ndani yake itakayomfanya atembee kwenye ushindi. Hakutakuwa na spiritual attack, hakutakuwa na uvamizi wa kiroho wowote katika jina la Yesu ndani ya maisha yake. Baba, nalibariki na kuliinua Jina lako. Asante kwa vile ambavyo naachilia nuru ya ajabu ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, e Mungu uliye hai. Amen. Amen. Mungu wangu akubariki sana, na ndani yako yamkini Roho Bwana anasema na wewe ya kwamba upande mbegu, uachilie sadaka kwa ajili ya Bwana kukutengeneza kwa upako utakaoweza kupingana na hila za shetani na uvamizi wa nguvu za giza. Basi kama Bwana amekushurutisha ndani kuachilia sadaka yako, basi utaachilia sadaka hiyo kama mbegu kwa namba zifuatazo. Kuna ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatoa kwenye namba uliyoizoea ambayo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema ya ushindi katika mfungo wetu wa siku ya 4. Amen.